William Ruto, opposition has managed you. They have zeroed you to a village politician. They are making you traverse on Rift Valley. Your concentrations are in Rift Valley. You see, Raila Odinga is not there. Raila angekuwa, sahi ungekuwa Siaya, ungekuwa maybe Kisumu, ungekuwa maybe Homa Bay. Yani in short ungekuwa Luo Nyanza. Now, because opposition, all of them are here, they have subjected you, they have narrowed you to Rift Valley. Now you see, the greatest news the country can hear is the president amekutana na Gideon Moi. Gideon Moi, of all the politicians in Kenya, unajua tungekuwa tumesikia Ruto ameenda Mombasa akapatana na kiongozi fulani, akaenda Kisii amepatana na kiongozi fulani, ameenda Isiolo amekutana na kiongozi fulani. Lakini sasa Gideon Moi eti ndiye anapia mnasalimiana, you walk together, eti KANU imekujoin. That is Rift Valley. Rift, yani opposition, Riggy G, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua. Hii mmefanyia Ruto hii ni kali. Hii ni kali. Eti acha niambie huyu Mkenya ananisikiza hapa aweze kuelewa vizuri. Eti Ruto cannot go to Kisii apate kiongozi kutoka pale, a new blood, wapange siasa ya 2027. Ruto can't go to Ukambani kwa Kalonzo Musyoka apate kiongozi pale, watengeneze mikakati ya 2027. Eti Ruto cannot go to Western Kenya kwa George Natembeya atafute kiongozi mpya, new blood, apange siasa ya 2027. Opposition have locked. This strategy is the best. Matiang'i amelock Kisii, Kalonzo Musyoka amelock Ukambani, Riggy G amelock Mount Kenya. George Natembeya amelock entire Western Kenya. Alafu akina Martha Karua, akina Justin Muturi na wengine wamefunga kabisa. Sasa Ruto cannot move to any of those regions apate a new blood leader mwenye atamsaidia ama foot soldier mwenye atamsaidia 2027. And that's what I'm saying. Hii formula nasikia eti Matiang'i anasimama rais, Kalonzo anasimama rais, Gachagua anasimama urais, Matiang'i nani Natembeya anasimama urais. Hawa watu wote venye wanataja wanasimama kiti cha urais, imefungia Ruto. That is the truth. That is a fact. That's why Ruto's political discussion has been narrowed to Rift Valley. Just Rift Valley, no other place in the country. Ruto, I'm telling you, daily kukija tukisonga mbele, it is worsening. It is worsening. So it means if Raila Odinga is not present, you can't move another part of the country. It means if Raila Odinga was present, sahi ungekuwa Siaya, maybe Homa Bay, Migori. You see, this is the truth in politics. So Kithure Kindiki cannot help you even traversing Mount Kenya. Hata uende Tigania East ama West. You can't go to Meru even when Kindiki is present. That is the mess I was saying that Ruto, hii kitu imepotea. Now tell me, how you gonna be a second term president when you are being narrowed to Rift Valley? Kama matembezi yako ni within Rift Valley, ukipata kiongozi mpya kama Gideon Moi, a new blood to your system must come to your region. Sasa ni Gideon, utatafuta Gideon Moi, utafuta Alfred Keter, of course anatoka Rift Valley, Nandi Hills, lakini maybe hatakubali tena kukujoin. Utafute Kipruto Arap Kirwa, maybe aingie kwa kambi yako. Already Kirwa ako opposition. Gachagua na kina Matiang'i washamsnatch from Rift Valley, ako pande hii. Utafute Isaac Ruto. Isaac Ruto wameenda mafichoni. They can't be seen. So, who are you going to get to enable you or make you a second term president come 2027? Ni kugumu mazee. Hii timu ya United Opposition iko structured. Hao wajamaa wako set.
Na advisor wao ni mtu ako chonjo sana. So I can tell you, Ruto, for free, stop wasting time. Hii kitu imeenda. Hii you can't make. Unaona president wa Malawi alienda. Many African countries zimepeleka marais zao nyumbani. They have served as one-term presidents. Kenya is next. Watch this, it's coming.
Wakenya hata vile tunaongea, Central kweli, one term imejaa huko. One term Central imejaa huko. Eh? Na kwa kweli iko kamkutano kalikuwa huko pande ya Embu. Kindiki alikuwa ameenda huko kufanyia mtu wa UDA campaign, my friend. Watu wakaanza kusema, inaonekana huyo mtu wa UDA ni kama atapewa. My friend, leo umeona nini? Eh? Umeona mahali Gachagua wako huko Embu na Kirinyaga. Hey, my friend, watu ni kama walikuwa wamemngojea. Wako hivi. Wote wanasema one term, one term, one term. My friend. Gachagua amenifurahisha. Nakwambia watu wamejaa huko. Wamejaa kujaa. Ha? Alafu sasa ile kitu yenyewe ingine imenifurahisha, iko station moja ilikuwa inaoji watu huko, watu watoe nini zao. Watu wengi ni wale walikuwa wanasema kwa ukweli, sisi hata ukituona tumekuja kwa mkutano ya Kindiki, sisi tunakuja hapo juu ya pesa. Sisi hatuna kitu. Makazi ziliharibika. Sasa tukisikia hata mahali kuna 200, wewe hutaki kujua ama itatoka ama ni ya nini, ama ni ya campaign, ama ni ya two term, wewe hutaki kujua. Ha? Bora tu uende tu upewe tu hizo 200. Juu kwa kweli sisi tumekosa makazi kabisa. Watu wengi ndio walikuwa na wanaojio wanasema. Ha? Wanasema sisi hata ukiona tunaenda pande ya Ruto zaidi, sisi tunaenda hapo juu ya pesa. Juu kwa kweli huyo mtu ametunyanyasa ya kutosha. Eh? Atusomeshi mpaka watoto, makazi ziliharibika kuharibika. Eh? Sasa ukiona tumeenda hapo kwa hizo pesa za Ruto, sisi ni kukula tunakula tu. Lakini kwa ukweli wengi walisema siwezi chagua Ruto, hata siwezi chagua hiyo chama. Eh? Hiyo chama ya UDA kwanza nasikia kulia. Eh? Wengi wanasema tunasikia kulia tukikumbuka hiyo chama. Huyu mtu ametumaliza kabisa. Kabisa. Eh? Wangoja tumelalisha kwa nyumba. Hizo makadi zake hazifanyi kazi. Eh? Makadi tuifunga juu ya ushuru kupanda juu. Eh, my friend. Gachagua nakuambia amehara kwa kiwanja, my friend. Kumeharibika Central. Central kwa kweli nadhani wale wajumbe mnasema two term. Nadhani sasa mmejionea. Mmejionea. Mpaka Waiguru. Kwanza huyo mama ndiye ameharibu nchi kabisa. Huyo mama ndiye alikula pesa za NYS akamaliza kabisa. Na sasa unasikia huyo mama anataka kusimama nini? Kusimama Senate. Eh? Juu huyo mama anajua ile corruption ako nayo. Eh? Anaweza fuatiliwa zaidi na anti-corruption. Huyo sasa anataka kukaa kama Mandago. Vile Mandago aliziba mambo ya wizi yote, kila kitu, akakula pesa za watu. Sasa anakuja kusimama nini? Kusimama Senate. My friend. Sasa hata Madam Waiguru tumuangalia hivi. My friend, kule Central ni kunoma. Kwa kweli Central, mtu akusema UDA labda awe hana kichwa mzuri. Ground Gachagua ameiharibu kabisa. Kabisa. Watu tu wanasema one term, one term, Karis, Karis. Sasa Karis ni huyo anasimama Embu na chama ya DCP. Eh? Alafu ile kitu tena imenifurahisha zaidi. Wanasema kama hii kitu watachukua, wata make sure zile vitu Ruto ameiba za watu, maviwanja na nini, zote zitarudi kwa wananchi. Na zile viwanja za serikali wamekula, na zile mashamba za watu wameiba. Ata make sure hizo vitu zote zimerudi kwa wananchi. Juu wananchi kwa ukweli wananyang'anywa mashamba zaidi. Eh? Gachagua amenifurahisha sana. Anasema wakiingia tu hivi. Juu sasa ule mtu anasapotiwa sana na hii nini ya one term ni Kalonzo. Kalonzo tosha. Juu Kalonzo hanaga corruption yoyote. Eh? My friend. Alafu sasa Gachagua ndiye atakuwa nini? My friend, ni kunoma sana. Unaona hiyo kiti ya inakuwaga na huyu anaitwa nani huyu wana huko nini? Hiyo kiti nakwambia, my friend. Hey, hiyo kiti ni noma. Murkomen. Hiyo kiti inabaki na Gachagua. Tuwaoneshe kivumbi. Tuwaoneshe kivumbi. Vile mlikuwa mnaonesha watu kivumbi. Mkijaribu mdomo ndani. Na sasa Gachagua ndiye atakuwa na makujia. Juu Gachagua mambo ya kigafa anajua, alikuwaga DO. Utajificha Gachagua. Kwanza atakuwa na nguo za kigafa. Yeye ndiye atakuwa intern security. Yeye ndiye atakuwa Murkomen. Mtakuwa mnakujia kwenye kwa nyumba kila Friday, kawaida tu Friday unakaa mpaka Monday. Nikoru.